Ni namna ambavyo wanavyocheza wenzetu.
Watani wenu.
Yes, mpaka dakika ile
Mm.
nilikuwa sijaona shot on target penalty inatokea kwenye goli.
Mm. Mm.
Nadhani ilikuwa dakika 68, 69, 70.
Mm. Mm.
Timu inayocheza nyumbani kwenye uwanja mzuri kama wa Taifa, kwa maana ya Mkapa, ambao hauna mvua kama walivyosemea Manungu, wala hauna tope, unacheza 70 minutes without a shot on target.
Mm. Mm.
Alafu unazungumzia ubingwa, unataka kuchukua ubingwa upi? Shot on target nazungumzia, and not shot off target, sio tu on target, off target, never. Dakika 70, yani unacheza mechi unakwenda kushindania ubingwa ambao Young Africans tuko juu kwa point 10, huna shot on target.
Sasa we
Kwa mimi sizungumzii hiyo penalty ya kichupli ambayo inawezekana maamuzi ya binadamu, inawezekana refa mwenyewe kaja na mipango yake, Allahu aalam bi muradi.
lakini video zinaonekana kabisa kwamba mchezaji mpira ulianza kumgusa mkononi akautoa.
Wewe uliona? Maka ile video mimi nimerudia mamilioni. Mkono gani uliogusa pale? Mkono gani Talibu uliogusa? Hakuna cha mkono, hakuna chochote.
Kwa mpira umepita wima ule.
Umepita wima, ili maamuzi tu, maskini ya Mungu, binadamu.
Mm.
Na mimi niseme kwamba jana nimeangalia vizuri, mimi naangalia mechi hizi. Nimeangalia vizuri ile mpira, nikasema mwaka huu sisi Young Africans tusipochukua ubingwa basi lazima tutafute mganga atuague, maana itakuwa sio bure.
Eh? Unasema?
Wale wapinzani wetu ndio wale wale ndio washindana sio ubingwa, itakuwa haiwezekani.
Jeff, unatuambiaje bwana penalty ya jana ile?
Eh?
Haji anasema kwamba kuna uchupli umefanyika pale.
No, unajua mwamuzi hana privilege ambayo wanayo watu wengine ya kuangalia replay ambazo zinaonyeshwa kwenye TV hizi. Umeelewa? Ile ni situation kwenye mpira ambayo mwamuzi asingetoa angeweza kueleweka, na in my opinion pia anaeleweka kwa nini alitoa, kwa sababu ile contact ya mpira na mkono ilikuwepo, na ambacho yeye kilimconvince kwamba ni handball, kulikuwa kuna incidence ya yule jamaa kuutoa mkono wake kwenye mpira. Sasa referee kwa tafsiri yake angeweza pia kuitumia hiyo kwamba bwana, mimi nimemuona huyu ana attempt kuutoa mkono kwenye mpira, kwa hiyo hii sio handball. Ndio anasema ni moja kati ya yale maamuzi ambayo wazungu wanasema borderline.
Sawa. Sasa au sasa tumsikize Matola yeye anasemaje.
Angeweza kusema ndio au sio.
Alafu tutarudi sasa. Maana tunamaliza kwanza shughuli ya jana kabla ya kuifuata shughuli ya kesho.